Mpenzi watazamaji na wasikilizaji wa kipindi hiki cha unabii wa kitabu hiki, nachukua nafasi hii kuwakaribisheni tena tunapojiunga sote kwa pamoja katika mfululizo wa masomo haya yanayoandaliwa na studio ya Conference Kuu ya Kanisa la Sabato Kaskazini mwa Tanzania, Njiro, Arusha. Karibuni sana katika mwendelezo wa kile ambacho Mungu ameeleza ndani ya kitabu cha Danieli na ndani ya kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Naye analo neno siku ya leo pia. Karibu jiunge nasi. Kama ambavyo tulivyoangalia katika somo lililopita, tukaona ya kwamba ufalme wa kaskazini ni mamlaka ya Rumi, Rumi ya kidini na Rumi ya kiserikali kwa pamoja vikipambana dhidi ya mfalme wa kusini ambaye ni roho ya kutotambua mamlaka na uwepo wa Mungu wakati wa mwisho kuanzia mwaka 1798. Sasa leo tunaona shambulio lake la kwanza, anamshambulia mfalme wa kusini. Je, shambulio lake la pili linaelekea wapi? Bila kusahau ni utawala ambao unatuandaa kujua kile ambacho Mungu ameweka bayana. Hatimaye Kristo na watu wake watatokea wakiwa washindi. Tafadhali, awali ya yote, fumba macho tuweze kuomba. Mungu wetu, asante, asante kwa kuwa nasi ili utufundishe neno lako, unabii wa kitabu hiki Danieli na Ufunuo. Mbariki msikilizaji na mtazamaji katika jina la Yesu Kristo, amina. Danieli sura ya 11. Najua hii sura imesheheni mtasari na maelezo mbalimbali ya njozi tatu za awali katika sura ya pili ya Danieli, sura ya 7 ya Danieli, sura ya 8 na ya 9, na hii ya 4 imebeba kila kitu ndani. Tutatumia muda mwingi sana hapa, na kisha pia tuende kitabu cha Ufunuo. Leo tuanze tena kusoma. Baada ya kusoma hili fungu, tunaenda kutambua nchi ya uzuri, kwa sababu hatua yake ya pili ya kushambulia ni nchi ya uzuri. Danieli sura ya 11 na mstari ule wa 40 na 41. Na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye, na mfalme wa kaskazini atamshambulia kama upepo wa kisulisuli, pamoja na magari ya vita na wapanda farasi na merikebu nyingi. Naye ataingia katika nchi hizo na kufurika na kupita katikati. 41. Tena ataingia katika hiyo nchi ya uzuri, na nchi nyingi zitapinduliwa. Hebu sikiliza vizuri. Atakapokuwa ameshambulia mfalme wa kusini, anatumia farasi na anatumia merikebu. Ni vizuri tukaelewa wakati wa nabii Danieli na manabii wakati wa Agano la Kale, merikebu ilitumika kwa lipi na farasi ilitumika kwa lipi? Biblia inatueleza wazi, hata ukisoma Danieli, kitabu kile cha Ezekieli 38 ukasoma pamoja nami Ezekieli 38 na ule mstari wa 4, utaona lugha ikitajwa pale, na lugha inayotajwa ndio hii, Ezekieli 38 na ule mstari wa 4. Biblia inasema hivi: nami nitakugeuza na kutia kulabu katika mataya yako, nami nitakutoa pamoja na jeshi lako lote, farasi na hao wapandao farasi, wote wamevaa silaha za namna zote, jeshi kubwa sana, wenye ngao na kigao, wote wakishika upanga. Farasi imetajwa mara nyingi, yako mafungu mengi sana imetumika. Farasi ni mnyama ambaye alipofahamika katika matumizi ya wanadamu ametumiwa kama vita.
Utaona Farao alikuwa na farasi. Utaona katika ulimwengu wa kale mashariki ya katika nchi ya Palestina farasi wametumiwa vitani. Hata ukisoma mtunga Zaburi mwenyewe katika kile kitabu cha Zaburi 20 mstari wa 7, hawa wanataja farasi, hawa wanataja magari. Kinachozungumzwa hapo ni nini? Atatumia farasi katika mashambulio dhidi ya ufalme wa kusini. Ni farasi gani anayotumia? Farasi ni nembo ya vita. Biblia, Agano la Kale, teknolojia ya wakati ule, farasi ndiye aliyekuwa nembo ya vita. Wanajeshi, kwa maana askari, jeshi iliyokuwa na farasi wengi, unaweza ukatambua uimara wa jeshi hilo. Farasi walichukua mtu mmoja, ama walikuwa wanakokota gari na wachukua askari wawili hadi wanne. Kwa hivyo ukiwa na farasi wengi, una wingi wa askari, tena jeshi linalokwenda kwa kasi. Ndio nembo inayotumika hapa, atatumia farasi. Lakini nembo nyingine anayotumia hapa, ametaja merikebu. Sasa merikebu ni kitu gani hasa? Biblia inaelezea merikebu katika mafungu mengi mno. Ukisoma Ufunuo sura ya 6, ukisoma Ezekieli, ukisoma vitabu vingi mno, hata ukienda Mithali utashangaa kuona ya kwamba farasi wametumiwa katika vita, lakini merikebu, na hata ukiangalia kitabu cha Yona, wakati anaenda kupeleka ujumbe, badala yake anapanda merikebu zilizoelekea Tarshishi. Wale walioko mule ndani walikuwa ni wafanyabiashara, mizigo yao au bidhaa zao zilitupwa majini. Merikebu katika Agano la Kale ilikuwa ni nembo ya uchumi, biashara na uchumi. Sasa mfalme wa kaskazini anatumia shinikizo la kijeshi na shinikizo la kiuchumi. Hebu ona mtu mmoja hapa ameandika kitabu hiki kinaitwa Reader's Digest. Reader's Digest hii ni magazine iliyotolewa Machi 1990, na hapa alikuwa anaandika kuhusiana na kuanguka kwa ukomunisti katika mwaka huo 1990 mwezi wa 3. Katika kitabu hiki inaitwa Reader's Digest aliandika maneno haya: shinikizo la kijeshi toka Marekani na washirika wake wameuminya ukomunisti, mwisho wa kunukuu. Lakini ukienda utasoma pia Ufunuo 18 mstari wa 19, anaelezea ole ole mji ule ulio mkuu ambao ndani yake wote wenye merikebu baharini walipata mali kwa utajiri wake. Kwa unaona utajiri, unaona mali, lakini kinachotumika hapo ni merikebu. Ukisoma Mithali 31 mstari wa 14, anafanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Ndio maana merikebu ni nembo ya uchumi na biashara. Kwa hivyo ukomunisti ulipoanguka, mwandishi anasema kilicholeta hivyo ni ushirika wa Marekani walioleta na kuminya katika shinikizo la kivita. Lakini sio hivyo peke yake. Unaposoma Biblia inaeleza farasi pamoja na merikebu wote wakiwekwa kwa pamoja. Hii ina maana ya kwamba Mungu anataka tujue katika vita hii ya kiroho, nguvu hii inayoendelea kubadilisha uelewa wa watu, kubadilisha mtazamo wa mataifa. Kuna silaha kubwa mbili zinatumiwa na mfumo huu wakati wa mwisho. Moja ni shinikizo la kivita, mbili ni shinikizo la kiuchumi. Wewe mwenyewe ni shahidi, unaposikia Umoja wa Mataifa wameketi na wakakubaliana kuishughulikia nchi fulani ama utawala wa mtu fulani, hawaendi mbali na mambo mawili. Utasikia amewekewa vikwazo vya kiuchumi ama vikwazo vya kijeshi, na hivi vikwazo ndivyo vinavyofanya aidha mtawala ama mfumo wa serikali hiyo kubadilisha mambo. Mambo mawili tu, vita au uchumi. Hayo ndio siku zote Biblia inataka tuelewe. Kwa hivyo hizi ni silaha mbili zinazotumiwa na Rumi ya kidini Na Rumi ya kiserikali kuhakikisha mataifa ya dunia yanatembea katika maamuzi yao. Lakini tunakumbuka tunajifunza leo nchi ya uzuri. Tumeanza na kipengele cha kwanza, anatumia nini katika vita? Anatumia shinikizo la kivita, anatumia la kijeshi, anatumia shinikizo la kiuchumi, vikwazo vya kijeshi. Nasikia hawatamuuzia silaha, eh? Vikwazo vya kiuchumi, kwamba anazuiwa kufanya biashara na nchi fulani, kuuza bidhaa hivi na vile, ili kupitia mashinikizo hayo wabadili uelewa wao na mtazamo ama maamuzi yao. Lakini tulisoma hivi katika Danieli sura ya 11 mstari wa 41, tena ataingia katika hiyo nchi ya uzuri. Anayeingia ni mfalme wa kaskazini, anaingia kwenye nchi ya uzuri. Shambulio lake la kwanza ni mfalme wa kusini, shambulio lake la pili nchi ya uzuri. Sasa neno hili nchi ya uzuri, anapoingia katika nchi ya uzuri, fungu linasema na nchi nyingi zitapinduliwa. Mtazamaji na msikilizaji, ni kurejesha kidogo, nchi ya uzuri imetajwa kitabu cha Danieli mara tatu. Na ni vizuri ukaweza kuelewa, na anayetaja hiyo nchi ya uzuri, kumbuka, ni Gabrieli. Ameitaja mara ya kwanza katika Danieli sura ya 8 na mstari wa 9, akielezea mamlaka ya ile pembe ikishambulia nchi ya uzuri. Danieli 8 mstari wa 9, Biblia ina mahaya ya kusema. Danieli 8 na mstari wa 9, nchi ya uzuri. Sikiliza ndugu msikilizaji na mtazamaji, Danieli 8 na ule mstari wa 9, Biblia inasema hivi: na yule beberu akajitukuza sana, na alipokuwa na nguvu, pembe ile kubwa ilivunjika, na badala yake zikazuka pembe nne mashuhuri zilizoelekea pepo nne za mbinguni. Huo ni mstari wa 8. Mstari wa 9, na katika moja ya pembe hizo ilitokea pembe ndogo, na hii pembe ndogo ndio ya Danieli sura ya 7 iliyofanya vita na watakatifu ikawashinda. Na hii pembe ndogo tutakuja kuiona huko baadaye. Ni mfumo wa kidini huu ulioinuka awamu fulani na unakuja tena awamu ya pili. Hii pembe ndogo, naendelea kunukuu, iliyokuwa sana upande wa kusini na upande wa magharibi na upande wa nchi ya uzuri. Kwa mara ya kwanza pembe ndogo inakuwa upande wa nchi ya uzuri, na kukua katika lugha ya Biblia maana yake ni kupiga vita kuelekea mpaka hapo. Kwa hiyo ilikuwa mpaka ikaingia hapo, na hiyo ni kwa mara ya kwanza nchi ya uzuri inatajwa na malaika Gabrieli kwa Danieli. Mara ya pili ikarudiwa sura hii ya 11, na safari hii ni mstari wa 16 katika kile kipindi cha historia kabla hatujaingia wakati wa mwisho wa Danieli sura ya 40, sura ya 11 mstari wa 40. Mstari wa 16 neno la Mungu linasema, maana ajae, Danieli sura ya 11 mstari wa 16, maana ajae kupigana naye atatenda kadiri apendavyo, wala hapana mtu atakayesimama mbele yake, naye atasimama katika nchi ya uzuri, na uharibifu utakuwa mkononi mwake. Nchi ya uzuri na nchi nyingi zitapinduliwa. Na mara ya tatu ndio mstari wa 41. Sasa kama malaika anahitaja hii nchi mara tatu, mara ya kwanza ni katika njozi ya tatu, na anahitaja mamlaka ya pembe ndogo ikiingia nchi ya uzuri. Mara mbili ameitaja katika njozi ya 4, mstari wa 16 Danieli sura ya 11 na mstari wa 41 Danieli sura ya 11. So, mstari wa 16 Danieli sura ya 11 ni katika historia, kwa sababu mstari wa kwanza mpaka mstari wa 39 wa Danieli sura ya 11 ni historia. Lakini Danieli sura ya 11 mstari wa 40 mpaka 45 ni unabii. Kwa hivyo ameitaja katika upande wa historia nchi ya uzuri, na uharibifu mwingi utaonekana, na akairudia tena katika wakati wa mwisho, kwa maana mambo yanayokuja mbele, akielezea nchi nyingi zitapinduliwa, nchi ya uzuri. Sasa ni vizuri kuelewa habari hii inapotajwa nchi ya uzuri. Ni nchi gani hii inayotajwa nchi ya uzuri? Neno lililotajwa pale lenye kumaanisha nchi ya uzuri lililotumika katika kitabu hiki kinaitwa Strong's Concordance.
Anaandika nini maana hilo neno tumika nchi ya uzuri? Anamaanisha mashuhuri, anamaanisha maarufu, anamaanisha tukufu na enye kumcha Mungu. Kwa hivyo pembe ndogo, mfumo wa kidini katika Danieli sura ya 8 utakuwa mpaka nchi maarufu, utaingia kwenye nchi mashuhuri, utaingia kwenye nchi tukufu, na maana yake yenye kumcha Mungu. Sasa katika historia, katika dunia hii, Biblia inapotaja taifa la Mungu haitaji Siria, haitaji Waashuru, haitaji Wakalidayo, inataja Israeli. Na sasa Israeli imefahamika nchi mashuhuri, nchi tukufu yenye kumcha Mungu. Na Biblia inaeleza vizuri tuweze kujua. Na hivyo anapoelezea mstari wa Danieli sura ya 8, anaelezea inachokifanya. Sio tu ule mstari tuliosoma, ule mstari wa Danieli sura ya 8 mstari wa 9. Ukienda kusoma Danieli sura ya 8 mstari ule wa 11, unaiona hii pembe ndogo itafanya nini? Itafanya nini katika nchi ya uzuri? Ule mstari wa 11 Danieli sura ya 8, Biblia inasema, naam, ikajitukuza hata juu yake aliye mkuu wa jeshi hilo, ikamwondolea sadaka ya kuteketezwa ya daima, na mahali patakatifu pake pakaangushwa chini. Kwa hiyo inapoingia nchi ya uzuri, inaondoa sadaka ya kuteketezwa ya daima, mahali patakatifu panaangushwa chini. Danieli sura ya 11, nchi ya uzuri inapoingia, huyu mfalme wa kaskazini anapoingia katika historia, Danieli sura ya 11 na ule mstari wa 16, anasema kutakuwa na vituko ambavyo vitafanyika pale, maana anaelezea ule mstari wa 16 anaandika, anasema wakati anafanyika nchi nyingi kutakuwa na uharibifu mkubwa katika nchi nyingi. Lakini uharibifu gani? Sura ya 11 mstari wa 31 Biblia inasema hivi, na wenye silaha watasimama upande wake, nao watapatia unajisi mahali patakatifu, ndiyo ngome, nao wataondoa sadaka ya kuteketezwa ya kila siku, nao watalisimamisha chukizo la uharibifu. Hii ni historia ambako chukizo la uharibifu linasimama likielezewa na nguvu ya Rumi itakayoingia. Tutakapoingia tutakuja kuona vizuri chukizo la uharibifu, maana limetajwa katika Danieli zaidi ya mara moja, na Yesu akarudia katika ile Mathayo 24 akielezea chukizo la uharibifu, ule mstari wa 15. Sasa yote sura ile ya 8 unaona akiingia kuna mageuzi, kuna mapinduzi, kuna maangamivu yanafanyika nchi ya uzuri, lakini kikubwa zaidi anagusa patakatifu na huduma zake, na ndicho unachokiona sura ya 8, unachokiona pia sura ya 11. Sasa basi ni kitu gani kinazungumzwa hapa? Rumi katika historia mwaka wa 70 iliangusha Yerusalemu. Mwaka wa 70 wakaweka alama ya kipagani katika eneo la hekalu. Hapa ninasoma mwandishi mmoja ambaye anaitwa Josephus katika kitabu chake kinaitwa Vita, The War, katika kile volume ya 6 ukurasa wa 9 na ukurasa wa 420, lakini ni fungu la 9 na aya ya 3. Josephus aliishi muda mfupi tu baada ya Yesu. Amekuwepo kipindi hicho na ni mwanahistoria lakini ni Myahudi. Anaandika mambo mengi yaliyohusu taifa la kwao, lakini pia yanayohusu yale yaliyotendeka kipindi cha Rumi. Anaandika, na hapa na nukuu, Rumi iliangusha Yerusalemu mwaka wa 70 baada ya Kristo, wakaweka alama ya kipagani katika eneo la hekalu. Huyo ni Yosefasi. Na anasema zaidi ya watu milioni 1 walikufa wakati na baada ya mji kuhusuliwa, yani kuzingirwa, na watu 97,000 walichukuliwa utumwani. Huyo anaripoti Josephus. Anaelezea vile chukizo iliyoletwa na Rumi mwaka wa 70 na kuzuia huduma zilizokuwa inafanyika. Sikiliza kidogo katika masuala haya. Kumbuka kwamba Israeli bado waliendelea kuamini ya kwamba Yesu sio Masihi, na bado waliendelea kuamini katika hekalu la duniani na huduma zilizokuwa zinafanyika. Lakini hawakujua ya kwamba kuna hiki kinachotajwa na Danieli miaka mingi iliyopita kitakachoruhusiwa. Sasa hebu ona katika habari hii, ikiwa Israeli ama Palestina ya kale ilikuwa ni nchi ya uzuri mashuhuri, Kumbuka sasa tunazungumza Danieli sura ya 11 mstari wa 41 ambao unaanza na mstari wa 40 na wakati wa mwisho. Sasa ni wakati wa mwisho, hii nchi ni nchi gani? Hii nchi ni nchi gani hii? Wakati wa mwisho. Katika Ufunuo sura ya 13 mstari wa 11 na mstari wa 12 nina nukuu. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana-kondoo, akanena kama joka, naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Nani anatajwa hapa? Sikiliza, Danieli sura ya 11, nchi ya uzuri ambayo inatajwa pale ni Palestina ama Yerusalemu, Israeli ya kale. Lakini wakati wa mwisho haibaki na jina hilo. Biblia inaeleza vizuri ya kwamba ilipofika mwaka wa 34 Israeli ilikoma kuwa nchi kama nchi, taifa teule takatifu. Badala yake mmoja mmoja ndani yake pamoja na kila anayeitwa ulimwengu mzima walipewa fursa hiyo. Hayo ndio tunayasoma katika maandiko ya Paulo na waandishi wengine wa Agano Jipya. Juu ya wote pazia limeondolewa, wote wanaitwa taifa teule, watu wa miliki ya Mungu. Sasa ikiwa ni hivyo, huyu mnyama wa Ufunuo sura ya 13 mstari huu ambao tumeusoma, ambao ni mstari wa 11 na 12, kuna mnyama anayeibuka. Huyu ni mnyama gani huyu ambaye anakwenda kujaza nchi mashuhuri wakati wa mwisho? Ni mnyama gani huu? Ni utawala upi? Usisahau mnyama katika Danieli sura ya 7 mstari wa 17 mstari wa 23 ni utawala ama ufalme. Je, ni utawala upi uliotoka katika nchi kavu wakati wa mwisho wa Ufunuo sura ya 17 13, lakini unafanya makuu ambayo inatamkwa hapa na majina ya makufuri yametajwa na kila kitu. Huyu ni utawala upi anayenena kama joka? Sehemu itakayofuata usikose. Sehemu itakayofuata inakwenda kutueleza wakati mfalme huu mashuhuri wa ulimwengu wa kale Palestina na Rumi ilivyoingia, Rumi ya kale wakati ule wa Tito wa mwaka wa 70. Lakini kwa sababu hiyo ni historia, somo litakalofuata tunaenda kuona wakati wa mwisho ni utawala gani unajaza nafasi ya Palestina, Israeli ya kale, na inajaza nafasi ya Tito aliyeingia hapo ndani kwa Palestina. Mfalme huyu ni upi? Hii nchi ya uzuri ni ipi? Lakini kwa sasa ujue Biblia, Agano la Kale, historia ya wakati ule inaitambua Palestina kuwa nchi ya uzuri, watu wa Israeli katika ulimwengu wa kale. Je, wakati wa mwisho ni taifa gani litakaloinuka? Fungu hili tutaanza nalo la Ufunuo sura ya 13 mstari wa 11 na 12, ambao ni utawala utakaofuata wakati wa mwisho wenye sifa kama Israeli ya ulimwengu wa kale. Mungu akubariki tunapoendelea kusikiliza maelezo ya Gabrieli kwa Danieli sura ya 11 mstari wa 41, ataingia nchi ya uzuri. Mungu awabariki nyote. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa neno lako. Asante kwa kutusaidia historia. Sasa utatufundisha unabii wa kitabu hiki, utawala unaosimama mahali pa Israeli ya kale, ambako tunaenda kuona mfumo huu ukiingia katika nchi ya uzuri wakati wa mwisho. Bariki mtazamaji na msikilizaji, katika jina la Yesu, amina.